Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiendelea kuweza kupashana habari juu ya yale yote ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha mabingwa wa soka la Tanzania, si wengine bali ni klabu ya Young Africans. Unafahamu ya kwamba mabingwa hawa wapo pale Zanzibar kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa marudiano dhidi ya klabu ya CBESA kutoka kule nchini Ethiopia. Unafahamu mchezo wa kwanza ulipigwa pale katika uwanja wa Abebe Bikila kule mjini Ethiopia, ambapo ulishuhudia moja kati ya mechi nzuri kabisa, japokuwa Yanga kuweza kutumia nafasi vizuri. Sasa wanarejea katika ardhi ya Tanzania wakiwa pale visiwani Zanzibar. Sasa tukiwa tunaendelea kuweza kuangazia moja kati ya taarifa ambayo imeweza kutolewa kwamba kuna nyota ambao watakosekana ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans, na kila mmoja na sababu ambazo zitakazomfanya aweze kukosa katika mtanange huo. Ni huenda ikawa ni changamoto kwa kocha Miguel Gamondi kwa sababu anahitaji kuwa na nyota wake wote kikamilifu kwenye kikosi chake. Lakini ninayo taarifa kuhusiana na Feitoto kurudi Yanga. Mambo yamekaaje? Dili la Mpanzu, ni kweli Yanga walikuwa wakiweza kumhitaji nyota huyo? Tutakwenda kujua iko vipi katika taarifa hiyo. Ile nikukumbusha kwamba kama bado haujabonyeza neno jekundu lililoandikwa neno subscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele, kufanya hivyo basi utakuwa unapata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media. Asante kwa kuweza kutuchagua namba moja Tanzania kwa kuweza kupata taarifa zetu popote pale unapo kuwepo. Subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele kuendelea kupata taarifa zetu popote pale unapo kuwepo. Asante kutuchagua namba moja kwa taarifa za kila siku na kila wakati. Unaona bana, hivyo utakwenda kuona namna gani ambavyo klabu ya Yanga imejipanga kwenye hilo. Unaona bana. Sasa kocha Miguel Gamondi amefanya place ya kuzungumzia. Anasema kwamba hali ya wachezaji wangu ni nzuri, tumejiandaa vizuri na tumepata muda wa kujiandaa. Na wachezaji wakubwa sana ambao wanaweza kufanya jambo bora kuliko wapinzani wetu. Najua wachezaji wangu wanafahamu umuhimu wa kufuzu hatua ya makundi katika taifa kama katika kikosi hicho. Lakini taarifa ambayo ilikuwa ikiweza kuzagaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na dili la Feisal, inakuwaje, anaweza kurudi vipi Yanga? Hatimaye Jemedari Saidi Kazumali, mchambuzi wa soka, ameweza kuliweka bayana na kusema ya kwamba Jemedari anasema ni rahisi kwa Feisal Salum kurudi Yanga kuliko kwenda timu nyingine yoyote, kwa sababu kuna kipengele Yanga waliweka kwenye mkataba wa mauziano na Azam angalau leo hii ameweza kuliweka bayana jambo hili na kusema ya kwamba kuenda Feisal kwenye kikosi kingine ni ngumu, hususan kwenye klabu ya Simba, kutokana na kipengele ambacho walichokubaliana wawili hawa juu ya mwamba huyo kuelekea katika klabu ya Simba Sport Club, kama ambavyo wengi walitarajia labda akiondoka Azam anakwenda Simba, lakini kuna kipengele ambacho kilidaiwa kiliwekwa kwenye mkataba wa Feitoto kwamba pindi atakapotoka katika kikosi cha klabu ya Azam basi aende tofauti na klabu nyingine isipokuwa klabu ya Simba Sport Club. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo moja kati ya kitu kinachoendelea kwa sasa. Lakini Ahmed Ali, afisa habari wa klabu ya Simba, yeye ameweza kulizungumzia sakata la Feitoto na kuhusishwa kwake na kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba na kwenda Yanga kule Alikokuwa zamani. Anasema tunamnyima Faisal utulivu. Juzi nilimwambia Zaka za kazi amwambie Faisal aache kuzungumzia hizi habari za usajili, hasa hizi Simba na Yanga, maana waandishi wengi wanahisi kama sehemu anayocheza sio sahihi. Majibu aliyajibu juzi yameibua mijadala mpya. Wanachokifanya timu ya zamani ya Faisal ni kumpa rushwa ya kisaikolojia, maana kila wakikutana anawafanyia ubaya ubwela. Kwa sasa wanajifanya hawana tatizo naye. Unaona bana, akiweza kulizungumzia hilo na kuweza kusema ya kwamba Yanga kama wanamrubuni mchezaji huyo kutokana na kile ambacho yeye anakiona katika sakata hilo, akisema ya kwamba pengine Yanga hawakupaswa kuweza kufanya hivyo kwa sababu huenda kama ni kumtengeneza kisaikolojia mchezaji aweze kuchagua wapi pa kwenda. Unaona bana, ndio maana aliweza kulizungumzia hilo. Lakini kuna ujumbe kutoka kwa Ibrahim Bacca anasema hapo awali nilikuwa naangalia mpira wa ligi ya mabingwa kwenye TV. Leo hii watu wanakuja kunitizama mimi. Ninafarijika sana kuona nina jukumu zito la kuhakikisha naisaidia Yanga kufikia malengo yake. Unaona bana, akiweza kulizungumzia hilo kuelekea mchezo huo mkubwa kabisa ambao umepangwa kuweza kufanyika. Lakini kuhusiana na dili la Elie Mpanzu, kupitia taarifa ambayo ilikuwa ikiweza kutolewa kwamba Yanga wameingia kwenye kinyang'anyiro cha kuweza kumgombea mchezaji huyo, hatimaye afisa habari wa klabu ya Young Africans ametoka na kuwaka kutokana na taarifa ambayo iliweza kutolewa kwamba kwa mujibu wa taarifa klabu ya Simba awali iliweka shilingi mezani ofa milioni 354 kuinasa saini ya Elie Mpanzu, lakini sasa imeamua kuizidi na kuweka dola 150,000 ili kupindua dili la wekundu hao ambao Yanga wanaelezwa kwamba ametoa milioni 408. Lakini Ali Shaban Kamwe, afisa habari wa klabu ya Young Africans, amekuja na kukanusha na kusema ya kwamba sisi hatupo kwenye hiyo biashara ndugu yangu, wasimpandishe samani kupitia sisi. Yani akikana kwamba Yanga hawana mpango wa kumsajili Elie Mpanzu kama ambavyo ilivyokuwa ikiweza kuripotiwa kwenye vyombo vya habari juu ya dili hilo la mchezaji huyo, na hatimaye ameweza kukanusha na kusema ya kwamba hawahusiki na dili la Elie Mpanzu, kwani ni moja kati ya sehemu ambayo labda Simba wanatafuta kuweza kuingia hapa kuliweza kulizungumzia ili dili ili waonekane kama ni miongoni mwa watu ambao wanahitaji kumpata Elie Mpanzu. Ili kuepuka figisu za wapinzani wao Simba, management ya Al Tripoli wameamua kujiandalia chakula chao wenyewe katika ubalozi wa Libya nchini Tanzania. Hoteli itakuwa ni kwa ajili ya kulala pekee na sio kutumia chakula kitakachopikwa hapo. Chakula watakachokula kikiletwa kwao moja kwa moja kutoka kwa ubalozi wa Libya, ikiwa ni pamoja na maji, juisi na matunda. Unaona bana, wakiweza kulizungumzia namna ambavyo kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans juu ya kile kinachotokea kwa sasa. Unaona bana, kwa hiyo watu wategemee kuweza kuona namna gani ambavyo klabu ya Young Africans imejipanga kwenye hilo. Lakini nilikwambia kwamba wachezaji watakaokosekana katika mchezo huo ni pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye amepata tatizo la kifamilia, ameenda kutatua huko kutatua tatizo lake. Lakini mtu mwingine ambaye anakosekana ni Shehan. Huyu ameenda kwenye majukumu ya timu ya taifa kwa umri wa miaka 20, ambako unafahamu kabisa huyu ni kinda ambaye aliweza kupandishwa kutoka katika kikosi cha chini cha vijana kule Yanga ya vijana ile ndo akaweza kupandishwa. Kwa hiyo ameenda kwenye michuano hiyo kujiandaa. Lakini mtu mwingine anakosekana ni Faridi Musa Maliki ambaye yeye alipata majeraha na kuweza kufanyiwa operation ya goti lake.